Yo bana, is another beautiful day. Bana, ni siku fulani hivi ya Kinyamwezi, alafu ni jioni fulani hivi la weekend fulani kama tunaikatakata fulani hivi Saturday. Bwana, nasema uchovu wa siku nzima, alafu unakuwa umepoa, alafu unacheki pale, unakuwa umetune CMB Bright TV na unaangalia live talent. Bwana, unakuwa unyamwezi kinoma noma. Guess what? Leo kwenye live talent, bwana, tunaye mwanetu mbadi sana. Bwana, upcoming artist wa comedy. Bwana, ni aje mwanangu?
Oh, wana fresh kama kawa.
Mission ni vipi?
Bwana mishe fresh.
Bwana, kama mtu anataka kujua like mwanetu anaitwa nani yule?
Bwana mimi kwenye mitandao ya kijamii natumia Madai MC.
Madai.
Madai MC.
Madai, Madai, Madai.
Ya, Madai MC.
Bwana, noma sana. Kwa nini Madai? Jina lako kabisa kabisa nani yani like?
Kwa majina matatu naitwa Ali Madai Mwinyi. Ya, Madai ni jina la baba.
Ah. Kwa nini ukaamua kumtunuku mzee bwana, mtumie jina la mzee?
Nimetafakari nikasema nikichukua Ali litakompea sijui na Ali Kiba, sijui atatokea sijui Ali wa Tanga huko, sijui Ali wa nani. Nikasema mimi nichukue la mzee iwe unyama zaidi, si unajua.
Noma sana.
Kwa hiyo nikachukua la mzee. Alafu hiyo MC hiyo ilitokana kipindi nipo level.
Olevo.
Ya, nilipokuwa level pale
Form 3, form 3 hivi, form ngapi ile?
nilibahatika kuwa MC.
Noma.
Nilibahatika kuwa MC ndani ya Welcome Form 1 moja hivi. Kwa hiyo nikakiwasha pale, kwa hiyo nikachukua la baba, nikachukua na MC wa level, nikaona nipige.
Ukasema nijipachike hapa, nijipakulie minyama mimi mwenyewe.
Ya. Hiyo unyama zaidi, si unajua?
Noma sana.
Yes.
Comedy ni moja kati ya sekta ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi right now Tanzania.
Sahihi.
Tunaona comedy ni watu fulani wana drama sana, kama sasa hivi tunaona Tundalo, mara imefanyaje?
Tundalo tayari Tundalo. Sasa hivi limebaki tunda tupo.
Nimebaki Tunda tu.
Tundalo lishaisha.
Leo umeona posti leo? Mimi niliona posti leo Clouds wameposti like yupo wapo Tundalo afu yupo na nani? Nani Whozu.
Kiki.
Ile ni kiki.
Kiki. Unajua wasanii sisi tunaishi kwa kiki.
Sasa basi kiki ilikuwa ni ipi? Kiki ni hiyo hapo au kuvunjika kwa penzi? Kuvunjika kwa penzi ilikuwa ni kiki au kiki ni hiyo hapo?
Yaani kiki ni hiyo kwa sababu gani? Wamechukua picha ya Tunda, wakamweka Ndaro, wakamweka na Whozu. Yaani bi maana Tunda alishatembea nao wote na akaachana nao.
Aha.
Sio, unanielewa? Tunda nani Tundalo limevunjika juzi tu hapo.
Noma. Juzi tu.
Chapu tu juzi tu hapo.
Noma sana.
Kwa hiyo ni kiki ambazo zinatembea ili watu wazidi kujipakuliwa viewers, comment nyingi, lakini Tunda limebaki lenyewe.
Bwana. Noma sana.
Ya, Tunda limebaki lenyewe.
Wasanii wa comedy ni wasanii ambao mnatumia sana TikTok na Instagram katika kutoa maudhui yenu katika jamii.
Ya, sawa. Ndio.
Nataka kujua mchango mkubwa hasa wa hiyo mitandao kukuza career yenu kwa ujumla iko aje, na kipato, je, mnapata kipato kutokana na hiyo mitandao ya kijamii kama tunavyoona?
Bwana kwanza Instagram ngumu brother.
Noma.
Instagram ya moto.
Noma sana.
Yaani Instagram haijapoa. Yaani ukishaweza kumaintain mambo yako Instagram, kuna baadhi ya vitu vingine vinaweza vikafunguka. Instagram brother ndo kuna mastaa Instagram. Huku TikTok tunaongopeana tu. Instagram brother, yaani Instagram ukishapata watu wengi, wafuasi wengi, mambo yako baadhi mengi sana yanateremka hivi.
Yeah, shanyooka.
Lakini TikTok wafuasi unaweza ukapata tu mtu akapenda video yako, akalike, mwingine akajisikia akacomment.
Kuna mwanangu tulikuwa tunaongea naye jana akasema bwana, TikTok ndio mtandao unaweza ukaposti leo, ukafungua account leo. Nikaposti video moja.
Ndio.
Huenda ikawa sio ya kwangu, nikachukua tu somewhere nikaiposti pale. Alafu mpaka jioni nikajikuta nina followers labda 200.
Ya, inawezekana. Alafu TikTok hiyo hiyo unaweza ukatumia hata sound yangu mimi ambayo nimerekodi maybe clip, ukapost, alafu ukakuta labda una like labda 1000, like una comment labda 10,000.
Kibao. Hivi TikTok inalipa?
Ya, kwa Tanzania hapa bado haijaanza kulipa TikTok, lakini sisi kama wasanii tunakomaa. Yaani kukomaa kwako ndiyo matangazo yanakuja, mtu ana biashara yake anahitaji umfanyie tangazo kupitia wewe kwa sababu unakuwa na wafuasi wengi wanakufuatilia.
Noma. Mbona kuna watu wanasema like wanalipwa na TikTok?
Ni mimi sijaona. Sijaona. Yaani kama wao ambapo wanalipwa, wafahamishe watu wanalipwa vipi. Mimi sijaona. Siwezi nikakuongopea, mimi sijaona.
Noma sana.
Labda kama wanalipwa kwa kujilipa zile vocha ambazo wanaweka, hapo sawa.
Noma sana. Mpaka sasa hivi umeshafikisha followers wangapi pale TikTok? Na je, una mpango wa kufungua account nyingine kama YouTube?
Ya, mipango ipo, namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea kupambana.
Noma.
Ya, na followers ambao tunao wapo, yani mtu akiingia atakuta followers ambao tunao.
Naona wewe
Ya, yani yeye ataenda kujithibitishia huko online.
kwamba bwana asije akatudanganya, asije akatupiga kamba.
Ya, sija akatudanganya, yani akisearch tu Madai MC atakuta ya mambo mengine. Tuna program ya kufungua YouTube channel ipo pia. Ya kuna baadhi ya mambo tuna set kwa sababu nataka nikifungua nianze kutupa na short film.
Mhm.
Sasa uwezo ukaanza kutupia hizo short film, uwezo ukaanza kutupia series kama hizo ukiwa una watu ambao wapo nyuma yako.
Aha. Noma sana, noma sana.
Ya lazima utengeneze combination ndio uanze mambo yako.
Unafikiri kuna umuhimu kwa nyinyi comedian au watu ambao mnafanya kazi hizo za sanaa kuwa na IT, kuwa na watu ambao wanajua technology and like yeye ndo anakuwa msimamizi wako wa kuupload videos, wa kusimamia mitandao yako ya kijamii?
Ya kuna umuhimu, unajua sasa hivi mitandao inachukuliwa sana. Yaani unajua kwa watu kama sisi ambao ni wadogo inauma. Yaani kwamba umeshapambana, ukishatafuta followers wengi, una wafuasi wengi, alafu account inachukuliwa tu. Yaani anakuja tu mtu mshamba mshamba from nowhere, anachukua account shop.
Anajibebea zake tu.
Yaani anajibebea afu ushangaika unajua kutafuta followers.
Noma.
Brother, followers wanatafutwa. Brother, followers wanauma unajua.
Noma.
Yaani mfuasi ukimpoteza mmoja, kumpata kama yule ni issue.
Noma sana.
Sasa anakuja tu mshamba mshamba na komba wale.
Ngumu.
Inauma. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anajua kutumia IT, anadili na akaunti zako, yani kama mfano Kicheche. Kicheche akaunti yake ya YouTube na TikTok ilichukuliwa. Alipambania na watu wa IT akacheza cheza nao, TikTok ikarudi, lakini YouTube wamesepa nayo.
Mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anajua kutumia hivyo vitu, unajilinda, yani sio kwa ubaya, lakini unajilinda kwa sababu akaunti ikichukuliwa blaza, inauma. Yani kupata tena followers ambao umewapata mwanzo itachukua muda. Kama maybe ukiwa star ya sio kwa sababu si unaweza ukafanya vitu na star ukaonekana watu wakazidi. Lakini kama mwenzangu na mimi ndio umejitafuta ukawapata, uje kuwapata tena, unaweza ukahangaika.
Comedy sasa hivi inaonekana ni inalipa sana kwa sababu tunaona wasanii wengi sana wa comedy wakina TX Dulla,
Ya, na sio TX Dulla tu, ni TX Dulla Subaru, mpe heshima yake.
Subaru wananunua mpaka masubaru manini.
Ukimwita TX Dulla tu haitiki.
Hii inawapa motivation gani nyinyi upcoming like?
Unajua comedy inalipa kutokana na wewe unavyofanya. Ukichukulia mzaa mzaa na itakupeleka kimzaa mzaa.
No.
Lakini ukichukua kwamba mimi ya kweli nafanya comedy serious, ndo kazi yangu ambayo naifanya inalipa.
Serious ndo kazi yangu naifanya. No.
Sisi ambao ni chipukizi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata senti mbili tatu. Ya, tunafanyia mambo yetu. Japo hatujafikia huko, lakini tunapata watu wanaamini kile ambacho tunafanya.
Mnakifanya.
Lakini comedy inalipa brother. Comedy inalipa. Nafikia stage unaweza ukatangaza biashara kwa shilingi milioni 1. Ukishakuwa msanii ambaye ni ya tangazo tu, unatangaza biashara ya mtu.
Tangazo tu hilo. Bwana njoo hapa bwana, tangazo langu bwana, milioni 1 nisaidie bwana milioni 1.
Ya ni chapu tu. Chapu, yani tena hapo ndo unauliza unataka shilingi ngapi? Anambia bwana mimi kwa kiasi hicho sifanyi hiyo kazi.
Taka milioni 1 ya bwana nisaidie na milioni 1 bwana.
Mzigo unawekwa mezani, po ndio unapiga kazi.
Wa.
Kwa hiyo inalipa ukiweka juhudi, lakini kama hujaweka juhudi lazima uonekane unacheza tu. Yaani kwamba leo umeposti, umekaa siku tatu hujaposti.
Noma.
Lazima unacheza tu.
Ushafikiria kufanya stand up?
Ya stand up comedy mimi naipenda sana. Napenda sana lakini hapo kwa hapa Tanzania kila mtu anapangalia Cheka Tu. Kila mtu anapangalia Cheka Tu.
Ndo jukwaa letu kubwa sana la yeah, noma.
Ya wenyewe ndio tunasema ndio kitovu chetu. Kule wakina ndio wanakutana na kina Leonard, kina TX Dulla,
Kina Leonard, kina TX Dulla, kina
kina yani ni issue nyingi sana, kina Leod Challenge nini. Kwa hiyo kila mtu anatamani kufika Cheka Tu.
Chat Talent.
Kila mtu ana ndoto hiyo, lakini ili ufike Cheka Tu uvumilia mengi sana. Uvumilia mengi sana. Yaani ili ufike Cheka Tu sio mchezo, yani sio rahisi rahisi.
Noma.
Yaani wewe kwenda kukutana na TX Dulla kufanya naye comedy, ni yani sio issue ndogo.
Koi mzungu sijui.
Sio issue ndogo, ni issue kubwa.
Noma sana.
Kwa hiyo tunapambana, Mungu akijalia, tukitamani kufika, tutapambana zaidi, tufuatilie tunafanyaje. Kuna watu blaza mpaka wanapanda pale stejini. Mtu ana miaka miwili upo nyuma tu. Anatamani kupanda lakini upo nyuma. Anapiga picha na watu lakini upo nyuma, hapandi pale stejini. Kwa hiyo Cheka Tu, yani ukiambiwa Cheka Tu,
Mpaka leo umepewa platform bwana, panda stejini, umeaminiwa sana.
yani umejua sio mchezo.
Noma.
Yaani koi ya kuamini akupandishe. Leo namleta kwenu fulani. Umeingia pale. Sio mchezo. Yaani pale ndo unapata tafsiri kwamba mjomba ni mama.
Noma.
Pale ndo unapata.
Kwa nini mjomba ni baba?
Yaani sijui nisemeje, lakini pale ndo unapata tafsiri kwamba mjomba ni mama. Ukipanda pale kama ni mara ya kwanza, baadaye useme baba, unaweza ukasema bibi. Kutokana na ile umati wa watu wote wanakuangalia wewe.
Audience yote kwamba na inataka uwachekeshe.
Wewe hivi yani unataka sisi tumenuna utuchekeshe, tuna stress, tushavurugwa, tuchekeshe. Ndio unapanda pale sasa.
Mtu huko kikoba sijui kimemchanganya, marejesho amefanyaje?
Ndio unapanda pale sasa. Kwa mara ya kwanza unaanza kutembea, unatoka huku unaenda huku, watu wanacheka kwa vile unavyotembea, unaona wanachekesha. Kwa hiyo sio issue ndogo. Yaani ukiambiwa comedy sio issue ndogo.
Kwa upande wako yupi ni role model ambaye aishie kumotivate kwamba bwana mimi mshikaji huyu ujue Namtamani sana, nataka niwe kama mshikaji. Yaani ndio kufanya wewe uanze kufanya hicho kitu.
Unataka kunigombanisha?
Nataka kujua yani yule alo kumotivate.
Ya mimi bwana TX Dulla kwangu mimi.
TX Dulla mnyama.
TX Dulla Subaru. Kwa nini TX Dulla?
TX Dulla Subaru.
Ya, kwa nini TX Dulla? TX Dulla uwezo kumkalili. Kila siku anakuja na kitu kipya. Ya, TX Dulla ni uwezo kumkalili kwa sababu leo jana kaja na biashara ya nguo, leo atakuja na nguo. Hamna.
Mnyumbulifu.
Yaani ni mtu mmoja mbunifu sana. TX Dulla mimi namkubali sana. Shout out sana kwake.
Noma sana.
Alafu kidogo anayefuatia pale kwa upande wangu mimi, Mr.
Noma sana.
Mwanya.
Mr. Mwanya.
Ya, namkubali sana.
Shuba Miti.
Mzee wa Shubamiti. Namkubali sana. Lakini TX Dulla. TX Dulla ni mtu ambaye ni hauwezi ukamtabiri anakuja na kitu kipya.
Watu wanasema TX Dulla ukimtolea nguzo yake, ukimtolea Makufuli, kuna mtu anaitwa Makufuli, ukimtolea Makufuli, ukimtolea mchungaji, TX Dulla hawi pale alipo.
Yeah. Yeah.
Wewe unaamini hilo swala?
Kamisi amini kwa sababu TX Dulla anaweza akajirekodi tu kwenye Subaru wewe ukacheka. Yaani hicho kitu kipo yani. Yaani reality.
Akajirekodi kwa Subaru tu.
Yaani akajirekodi tu kwamba yani kwa mfano labda yupo hapa studio, si ndio? Anaweza kusema bana mimi nipo hapa sasa wewe unasemaje? Mimi sio TX, mimi ni TX Dulla Subaru. Wewe ukacheka ambaye unamuona.
Ukafurahi.
Kwa hiyo wao ni watu ambao wanafanya comedy zizidi kutia chachu, lakini sio kwamba TX Dulla hawezi kusimama peke yake pale alipo. Hapana, ni uongo. TX Dulla ni mtu ambaye ametisha.
Noma sana, noma sana. Kwa kumalizia, ongea na mashabiki zako wakupe support. Kama kuna kitu una wish, kuna kitu unawaandalia, kuna tamasha unataka kulifanya, ndo muda wako kuongea na mashabiki sasa hivi.
Ya, bwana, kwa wale mashabiki zangu wote ambao wanatamani kujua nafanya nini, ambao hawatamani wanataka kuniona nikiwa nakuwa zaidi ya hapa, bwana, waingie katika mitandao ya kijamii, waandike Madai MC, wakanisapoti. Ya, support yao ndio kitu ambacho tunakiomba sisi. Yaani bila support ya mashabiki hatuwezi tukafika ambapo tunatarajia.
Noma sana. Noma sana.
Kwa hiyo wakitusapoti kwa kadri wanavyoweza, ndio tunazidi kupata morale kufanya kitu bora zaidi ya pale.
Ndo kusogea. Ifike wakati na sisi tununue Subaru.
Kwa sababu unajua hata comedy mkubwa unapofanya unataka mimi bwana nataka nifanye na wewe collab. Anaangalia kwanza akaunti yako.
Anasukuma, anaenda.
Anatembea. Yaani mimi nataka nimpushi, sio nimbebe. Mimi nikupushi utembee, sio nikubebe.
Uende.
Yeye wewe unatembea ukisimama peke yako.
Noma sana.
Kwa hiyo sisi tunaambia mashabiki watusupport sana tunavyofanya.
Bana noma sana, bana noma sana. Unaweza kusema ma MC ni wengi lakini Madai ni mmoja tu huyo hapa tulikuwa naye tunapiga ma story ndani ya Live Talent CMB Bright TV.
Yeah.
Wewe unaenda wapi sasa kama sio CMB Bright TV? Bwana nikwambie tu unyamwezi ni mwingi sana unakuta pale mjini YouTube, Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook na TikTok. Unyamwezi ni mwingi, ni jioni fulani hivi tunahitimisha kama hivi tulikuwa na Mnyamwezi Madai MC. Till next time, stay tuned, keep watching. Bye bye.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.